Ni hatua ya majonzi na majonzi hayo yamepatikana kwenye kijiji cha Jee mnamo tariki 18 mwezi huu wa kwanza 2026. Ni kwamba kijana aitwayo Asani Sila ameaga dunia na hapa tupo kwenye mazishi yake. Ni kwamba amejulikana kitaa kama Mwamposa na walio wengi sana wanamfahamu kama mwalimu kwa sababu ni mwalimu ambaye amefanya vizuri katika shule la msingi la Epe Hekima. Ni kwamba alikuwa na miaka 32, ni kijana mdogo sana. Kwa hiyo leo naweza nikasema ya kwamba ni siku yake ya mwisho. Siku zote wasema kwamba Bwana tupa na Bwana ametwaa. Naweza.
Balisema mrefu sana kwenda chini.
Muma ngojelewa.
Ile kwa sherehe.
Tutafika tu. Kwa nini? Yembe baki kwa nini?
Stop station
Usipite mbele kwenye msiba. Usipite mbele kwenye msiba.
Niko mbele ya bilombe mimi.
Usipite mbele kwenye
Nani?
Ema.
Amen.
Karibu watumishi kwa ajili ya maombi. Baba, katika jina la Yesu Kristo mtakatifu, Mungu
Baba, katika jina la Yesu
tuko mbele zako kusema asante na shukrani mahali hapa.
Tunakabidhi Bwana mkononi mwako
Nyumba ya
Bwana, kila michezo ya ulimwengu wa giza na mamlaka za kuzimu kufuta na kumtumia kama vile Mungu anavyotaka. Bwana, kuleta makuzi katika familia hii Bwana,
michezo siwezi kupata nafasi katika jina la Yesu Kristo.
Ikiwa Bwana ni wewe Mungu, tunakuhitaji Bwana kuonekana. Tunavunja kila mamlaka za kuzimu, kila mamlaka za wachawi na ulozi na kila mipango mibaya katika nyumba hii. Kwa Yesu Mungu wetu, amen.
Amen. Tuweke mwili ndani.
Eh.
Namwita mdogo mimi ndo.
Oh.